Mrembo na mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Wema Isaac Sepetu ameweza kutoa pongezi kwa msanii kutoka Bongo Flava Tanzania Diamond Platnumz. Ili kufahamu ni pongezi gani ambazo Wema Sepetu ameweza kuzitoa kwa Diamond, ni kusiku baki na Leo TV na usiache kusubscribe bila kusahau kubonyeza alama ya kengele kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili mradi kuendelea kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku kupitia hapa hapa Leo TV. Tunajua kutokana na jambo ambalo Diamond amelifanya jana kwa kuahidi kuwa atawalipia kodi kaya 500 kwa kutokana na janga hili la corona ambalo linaendelea Tanzania na limeharibu mipango mingi ya watu. Kwa upande wake mwanadada Wema Sepetu ambaye pia aliwahi kuwa mpenzi wake Diamond Platnumz, ambaye kwa sasa pia kuna fununu au kuna rumors nyingi za watu wakidai kuwa Diamond pamoja na Wema wamerudiana au wamerudisha mahusiano yao, lakini ni maneno ambayo sio halisi, maana Diamond wala Wema hamna hata mmoja aliyekanusha jambo hilo mpaka sasa hivi. Wema Sepetu ameweza kuposti katika IG yake na kuandika maneno ambayo pia kwa upande mwingine watu wengi wamempongeza kwa moyo huo na yamegusa. Wema ameweza kuandika, wanasema unapotoa na ala pia anakuongeza pale unapopungukiwa. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi aende akakuongeze maradufu. Kutoa kweli ni moyo na sio utajiri, maana kama ingekuwa ni utajiri basi nina imani wangefanya madoni wengi hapa mjini. But why you? I have always known you to be a sweet and caring person for day one. Kukumbuka ulipotoka ni moja kati ya sifa ulizonazo, na kwenye nyimbo pia ulishawahi kutuambia kuwa na bata unakulaga we na rafiki zako na kucheza rege na maskini wenzako. Hichi unachoenda kufanya ni zaidi ya bata na rege. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Unastahili dua na heri na baraka nyingi, na nina uhakika tayari unazo, unaenda kuzipata nyingi zaidi na zaidi, cause you deserve it. Nimejifikiria sana kuposti hii kitu, ila kila nikiwaza nisiposti nafsi inanifurukuta, ndo nikasema ha jamani, nini kujikafilisha nafsi, nimeposti. God bless you Nasibu Diamond Platnumz. Ni Wema akaandika ni sijui nizime comment. Ah bwana sizimi. You are a true definition of icon. Baada ya hapo Diamond pia aliweza kucomment na kuandika shukrani sana sana madam, Mwenyezi Mungu akuongeze roho ya upendo na uthamani. Na kwa upande wa kaka ambaye tunajua kabisa kwamba alikuwa kwenye mahusiano na Wema ambaye ni Danzaki, pia aliweza kucomment akaandika mashallah, Mungu amzidishie imani, these are times of solidarity and one way, oneness. I pray sote tuige huo mfano kwa kidogo tulichojaliwa nacho, Mungu atuvushe. Watu wengi pia waliweza kumpongeza Diamond kwa hili jambo ambalo ameamua kulifanya. Tunajua kabisa maana ni jambo kubwa na sio jambo dogo Diamond ambao amelifanya, na wasanii wengine pia wataiga mfano kutoka kwa Diamond. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Dondosha komenti yako hapo chini, tuende sambamba hapa hapa ndani ya Leo TV.